Raila Odinga's convoy has been blocked. Nataka usikie hiyo. Umesikia hiyo? Umepata hiyo? Raila Odinga ndio ile gari ya mzee ndio ile iko pale nyuma. Gari ya mzee ndio hiyo hapa. Imefungiwa na polisi.
Kamanda wa kikosi cha polisi, tunakuomba kwa heshima na taadhima uondoe gari ili tuweze kwenda nyumbani.
Ndio hapa polisi hawa. Hii ni madharau tu. Hii unakimbia kwa Nairobi unataka kuna
Tumemaliza shughuli zetu na hii sasa unatuzuia kwenda manyumbani kwetu. Kamanda.
Hapa hapa. Hapa. Polisi, mbona umetufungia? Mbona umetufungia sisi tena kuna game ya Arsenal? Mbona umetufungia? Mohamed. Halo, wewe ndio mzee. Halo? Chukua live hapo, chukua live. Aje. Baba!
Mwambie boss akuje. OCPD.
Your Excellency, how are you, sir? Ile shida iko
No, but we are just You think this country belongs to you?
We are going home.
But I am a former prime minister of this country. You cannot block me because there's a procession in town. What respect is that?
Your Excellency,
You cannot tell me this is a highway. Procession cannot stop the highway. And you cannot block somebody not my highway because people are blocking town.
Why don't you escort us to town? Just escort us.
Surely, just apologize to the people.
No, you can escort us to town. You go ahead of us, we follow. You escort us.
But you need to apologize.
Nyinyi mkuwe mbele, tufuate. You just drive through town. It is okay. You can leave the way.
Function, and we just passing through.
And you can head, then we follow you.
And we have had a very peaceful meeting.
Tupitishe town, twende.
Okay.
Yes. Sawa sawa. Yes. I think we can go back.
So you ought to have apologized for that mistake.
No. Wachana.
You deserve an apology.
Wacha wewe.
KDD.
Check, check, check. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Check, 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 check.
Check, 1 2. Check, 1 2.
Check, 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 check.
Tunasema Kenya mpya inawezekana. Na inawezekana. Kenya mpya inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Na inawezekana. Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi, na inawezekana.
Inasema wapi?
Ashole. Mrs. Yesu. Masai, mko sawa sawa? Mko tayari? Mko tayari? Tulikuja hapa leo. Siku ya leo tumekuja kwa sababu dada yetu hapa Christine Lemein huyu alitualika karamu kule kwake, wamejenga nyumba mzuri huko. Nilikuja kuzindua siku ya leo, nikasema siwezi kupita Narok bila kusimama na kusema jambo. Mko sawa sawa? Mko sawa sawa? Tuko hapa na Bwana Lekenta, mnamuona? Mnamuona huyo? Abibi, tuko hapa na ndugu Eugene Wamalwa. Tuko pale na Bwana Kamwaro. Mnamuona hapo huyo kutoka Kajiado, mnamjua huyo? Sasa Judy Pareno ndio huyo huyo huyo. Na tuko pale Seneta Osotsi kutoka kule upande wa Vihiga na Mheshimiwa Mwalimu Orero mjumbe wa Kibra. Tuko hapo na MCA, mnaona bulldozer ndio huyo, mnaona bulldozer huyo huyo huyo. Tuko zote kama wanaazimio. Tuko kama wanaazimio. Natoa shukrani kwenu kwa kusimama imara wakati ile ambayo tulisema kama mbaya ni mbaya. Si mlijitokeza kabisa. Sasa mko tayari? Mko tayari? Wakati inakuja sasa, tulisema tuongee. Tukaweka pale timu inaongozwa na Kalonzo Musyoka ambayo wanaanza kuongea huko. Tumesema tunaona vile itatoka. Mambo tumepeleka swala nyeti, tumeweka ni mambo ya uwazi wa uhuru, yani demokrasia kwa upande ya uchaguzi, ili kura ikipigwa inahesabiwa na tangazwa vile ilipigwa. Sio kama hapa Narok County ulipiga kura hapa na ikuhesabiwa hapa na matokeo yakatangazwa kule Bomas of Kenya. Tunaona gavana wa Narok ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa yule ambaye aliwekwa kwa njia ile ya kando anaenda kule juzi na anaanza kunitusi mimi. Nataka niambie yeye hapa ajihadhari sana. Mimi si rika yake. Si rika yake. Shenzi sana. Si shenzi sana. Sisi tumesema wanaazimio tunataka amani. Tunataka haki na ukweli. Tunataka Wakenya wakipiga kura inahesabiwa na itangazwa vile wamepiga. Sivyo? Pili, tuliongea juu ya mambo ya hali gharama ya maisha. Tukasema wananchi wanaumia. Wanaumia. Msiongeze tena mzigo juu yake. Tukasema gharama ya maisha imejuu, bei ya unga iko juu. Bei ya mafuta, bei ya mafuta, bei ya sukari, bei ya ngano, gharama, kodi ya nyumba, si kila kitu iko juu. Tukamwambia punda imechoka, usiongeze mzigo tena. Na wakazidi kuongeza. Sasa wameongeza ushuru tena, ongeza ingine na ingine na ingine. Sisi tumesema tunataka wananchi wawe sawa sawa. Sasa chama cha wafanyikazi inatakikana inatetea haki ya wafanyikazi, imeingia kwa kitanda na serikali. Mkurugenzi wa COTU ameingia kule kwa serikali, yeye ndiye anasifu serikali, nafanya kazi mzuri, watu wa Azimio wakubali walishindwa, waache Bwana Ruto atawale na kadhalika. Nasema Atwoli, wewe kazi yako ni kutetea haki ya wananchi, haki ya wafanyikazi.
Wewe sasa umekuwa malaya, umeingia kwa kitanda na serikali. Wewe sasa hufai hata uwe kiongozi wa wafanyikazi. Wewe sasa hufai uwe kiongozi wa wafanyikazi. Maanake wewe sasa unawacha kutetea haki ya wafanyikazi, unatetea haki ya wadosi wale wachache waajiri, ndio unakaa nao kwenye kitanda. Sasa sisi Azimio tumesema tutachukua sasa jukumu ile ambayo Atwoli angechukua, tutatetea haki ya wafanyikazi wa Kenya, wale watu wadogo ambao walisema ati wale mahasla, mama mboga, jua kali, boda boda na kadhalika, eh? Sasa jamaa wamewacha yale yote, ile ahadi walipatia Wakenya wamekiuka. Sasa wao ndio wamekuwa sasa wananyanyasa Wakenya. Sasa sisi kama Azimio tutatetea haki ya Wakenya wote. Tuko pamoja? Mnakubali? Wangapi wanakubali? Nione mikono hapa. Nimeleta salamu kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mnapokea? Martha Karua, mnapokea? Bwana Wajackoyah, mnapokea? Bwana Oparanya, mnapokea? Bwana Mwangi wa Iria, mnapokea? Bwana Jeremiah Kioni, mnapokea? Gavana Nderitu Muriithi, mnapokea? Hao wote ni wanaazimio. Wamesema jambo sana. Sawa sawa. Yes, haya. Hiyo nilikuwa nakuja hapo. Salamu Didama alikuwa ako Amerika. Ako njiani nakuja, atafika kesho asubuhi. Aliniambia nikifika Narok nilete salamu zake. Mnapokea? Mnapokea? Wacha sasa nani Eugene aseme jambo.
Narok oye! Mmefurahi kuona baba? Mimi ni kati ya wale tuko kule Bomas. Na ajenda yetu namba 1, gharama ya maisha ifanye nini? Ajenda yetu ya pili ni kuhakikisha mambo ya electoral justice. Tunataka sava ifunguliwe, isifunguliwe? Bwana Ruto amekuwa anasema ati kwa nini hatumtambui kuwa rais. Sisi tumesema hadi sava ifunguliwe hatutamtambua. Narok, mnakubali sava zifunguliwe? Wangapi wanasema sava ifunguliwe hapa? Kuanzia kesho tuna mkongamano kubwa ya climate change kule Nairobi. Hawa wanasema ati Kenya tunapanda miti, lakini serikali ya Kenya kwisha wameanza kukata miti Mau. Watu wa Narok, ninyi ndio the home of the eighth wonder of the world. Mto Mara ambao unatoka hapa kwenu ndio unafanya zile wildebeest kutoka kule Serengeti kuja hapa kwetu. Kesho tunataka tuambie wale wakiwa kule climate change waache kukata miti Mau ili tuweze kuhifadhi mazingira yetu. Mnakubali hiyo? Na baba ndio amesimama na Mau hadi sasa. Alisema afadhali hata aende Kibera auze mandazi. Mnakumbuka? So yeye ni shujaa na watetea, tuko pamoja. Ningependa msikize mama ambaye ametualika hapa siku ya leo, Mheshimiwa Christine aweze kuwasalimu.
Habari zenu wana Narok? Habari zenu? Mbona mko na baridi? Simuonyeshe baba na mikono ya kwamba tuko na yeye na tuko na yeye. Poleni sana kwa sababu tumekuja kidogo tukapata furugu kidogo, lakini tunasema tuko nyuma ya baba na tutasimama na baba mpaka dakika ya mwisho. Na ninataka kusema ya kwamba tunataka tu kusema kitu moja. Wana Narok, nyinyi mko na bajeti ingine yenu ama kila kitu imepanda? Kila kitu imepanda. Wamama, mama mboga ako kwa serikali. Mtu ya bodaboda ako kwa serikali. Na mbona mnasema ati hamtaki kuona hii safa ikifunguliwa? Tuhakikishe ya kwamba safa imefunguliwa mpaka tupate haki yetu. Tupate kenda.
Haya basi, hamujambo wote wananchi, mumefurahi baba yako hapa leo? Hebu munionyeshe kabisa kwa mikono kama mumekubali.
Basi sisi bado tuko ndani ya ODM. Kwa hivyo wale walikuwa na baridi kidogo ya kwamba sisi hapana iko ODM, tuko ODM ndani ndani kabisa. Si nyinyi ndio mlinichagua na ile kura mlinipatia, mumepatia baba na mukapatia Kenda. Kwa hivyo mi nataka tu kusema kwa ufupi, tukae ngangari, tuwe pamoja ili tupate kuona justice yetu. Asante sana.
Okay. Tusalimiane, hamjambo? Asanteni sana. Asanteni sana. Mumeonesha baba kwamba bado muko na yeye na mnampenda. Si mumeonesha? Tuseme baba. Tuseme baba. Langu ni kusema kwamba kura ya baba iliibiwa, yangu ikaibiwa, lakini hakuna kitu hakina mwisho, sivyo? Wamemaliza mwaka mmoja kwa hii serikali yao. Tujipange 2027 tumalize hiyo ambayo tulibakisha, sivyo? Uchumi ya Narok imekuwa mbaya zaidi. Nataka kuuliza Ntutu, ile mabilioni ya Masai Mara iko wapi? Imetengeneza hii town. Kuna pesa hii town. Hiyo pesa inaenda wapi? Kwa mifuko yao. Alafu kitu ingine wanajaribu kuiba ardhi ya Wamasai. Mtakubali? Mtakubali? Entanyaki enkop inyi amu aishayioki iropiyiani nitishori nkera inyi irkasin, entomit inkulupuok inyi. Ore taisere kiata entumo tenewueji neji Limanet holding ground. Kajoki ntae ootu entang'or olosho linyi, ootu entang'or inkishu inyi, ootu eng'ortu nkishu inyi. Emcho oshi eimin metaa kelo oltung'ani amir aasie ntae biashara. Najoki ntae ashe oleng metamayiana ntae Enkai.